Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa yule ambaye ni kiongozi wa wengi kwenye bunge la kitaifa, namzungumzia Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, amefunguka kwa mara ya kwanza na kuweza kumshambulia aliyekuwa naibu wa rais, namzungumzia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, akiweza kutumia maneno ya mzaha. Aidha, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah amesema kwamba sasa wale ambao walikuwa wanasema kwamba Ruto hawezi kukanyaga tena Mount Kenya sasa wako wapi? Kwa sababu Rais William Ruto ameweza tena kuweza kutembea eneo la Mlima Kenya. Hii ikiwa ni ishara moja kwamba Mheshimiwa Kimani Ichung'wah anamshambulia aliyekuwa naibu wa rais, namzungumzia Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Hebu tuweze kumsikiza tu Kimani Ichung'wah akiweka wazi mambo haya, ambapo ameonekana kumshambulia Rigathi Gachagua, ambapo Gachagua alisema kwamba hakuna siku ambayo Ruto ataweza kukanyaga tena eneo la Mlima Kenya, lakini mambo yanaonekana kuwa tofauti, ambapo Rais William Ruto ameweza kutembea eneo la Mlima Kenya na ameweza kupokelewa vizuri. Huyu hapa ni Mheshimiwa Kimani Ichung'wah.
Wakora wa ng'ombe wahame, si ndio? Katele ya miraa wahame, si ndio? Si wale wakora wa siasa pia wamehamishwa? Wahame kwa mlima wasihame? Si walisema rais hawezi fika Meru? Sasa rais yako wapi? Rais ako wapi? Ati rais ako wapi? Ako hapa Meru. Maua. Maua siko Meru? Siko mlimani? Huyu rais ndiye mwenye mlima. Aishi kwa mlima, akae kwa mlima, asitishwe na mtu yeyote. Unajua kuna watu rais wamekuwa na kiburi, wamekuwa wakisema ati rais hawezi kanyanga Maua, hawezi kanyanga mlima, eti na wao ndio watasema nani atapigiwa kura mwaka wa 2027. Nyinyi watu wa Maua, iko mtu atawaambia ama ni nyinyi mtaangalia kazi ya mtu? Mtaangalia kazi, si ndio? Kazi iongee, maendeleo yaongee, tusonge na maendeleo, tusonge na William Ruto. Mlima ni ya William Ruto. Hebu tuonyeshe mlima ni ya William Ruto, mlima ni ya William Ruto. Asante.
Haya, niko na gavana.